Kinachoendelea kwenye familia ya Chibu Dangote Diamond Platnumz nimewahi kukizungumzia hapa Gossip Unlocked mara kadhaa, nikijumlisha pia wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao hapa. Sasa utakutana na bibie Zari the Boss Lady, utakutana na Hamisa Mobetto, utakutana na Tanasha Donna. Bwana, so ukiwatizama hawa wanawake wote ambao Chibu amezaa nao, kwanza ni mabeautiful sana, halafu wanashindana kwenye vitu vingi. Ni wanawake ambao hawajakaa lezi. Unamzungumzia Tanasha Donna, unaona anavyofight kwenye mziki ambao anaufanya. Unamzungumzia Zari the Boss Lady, unaona kwenye maisha yake nini anakifanya, biashara, the way ambavyo amekuwa akijibrand na nini. Bado hujaachana na ndugu yangu hapa, dada yangu kabisa wa damu Hamisa Mobetto kutoka TZ hapo, unaona pia kile ambacho anakifanya, yani hakuna kilicholala. Halafu kitu kingine pia ni kukumbushe kwamba wanawake ambao Diamond Platnumz amedate nao na kwa achana na kudate nao, sasa wale ambao wamefikia mpaka hatua ya kuzaa nao wana vitabia fulani hivi vya kufanana. Kabla sijakupa usumbufu ambao umejitokeza ama sifa ambazo zimejitokeza kwa watoto wa kwake mwenyewe, kwa sababu kumeshaanza kuwa na matabaka especially kwenye kuwasifia kwenye vitu tofauti tofauti, na anajua maneno ya mitandao kuna muda huwa yanapelekea mpaka mzazi mwenyewe kuanza kuona hiki kitu kina make sense, lakini ufahamu kwamba Hamisa Mobetto anajihusisha pia na muziki, Tanasha Donna anajihusisha pia na muziki, Hamisa anajihusisha na muziki lakini pia na fashion fulani. Tanasha Donna pia kwenye fashion sasa hivi ameingia kwa kimtindo, japokuwa sio rasmi lakini anafanya. Unarudi Zari the Boss Lady pia amefanya muziki kwa muda fulani hapo nyuma before sasa hivi ambapo alikuja kusettle na kuendelea na mambo yake mengine. Sasa hiki kitu pia ndugu zangu, nafikiri watu wanajiuliza sana why, kwa sababu wanawake wote ambao Diamond Platnumz amekuja kuzaa nao ni hivyo, yani wamejihusisha na muziki na nini na wana sifa tofauti tofauti. So ukiachana na sifa zao hizo, kwa hiyo wamejitengenezea mafansi, yani Tanasha ana mashabiki, Hamisa ana mashabiki, lakini Zari pia ana mashabiki zake, kwa sababu wanashabikiana ama mashabiki wamekuwa wakishabikia engo tofauti tofauti za hawa wanawake wa Diamond Platnumz kwa vile ambavyo amefanya. Of course tunampongeza mshikaji wetu, amezaa na wanawake ambao kiukweli kwanza ni warembo ile mbaya. Nani asifahamu urembo wa Zari? Nani asifahamu urembo wa Tanasha? Nani asifahamu uzuri wa bibie Hamisa Mobetto? This time tunazungumza hapa, tunaelewana. Kwa hiyo mshikaji amelenga, yani A-list ile ameikamilisha vizuri sana. Sasa kutokana na mafansi ambao wamegawana hawa watu makundi ya kumshabikia Zari, Hamisa na nini, kuna tabia zimejitokeza mpaka kwenye watoto. Kuna watu wanamsifia sana mtoto wa Hamisa Mobetto na kumponda watoto wa Zari ambao ni Tiffah na Nillan, lakini wako watu ambao wanasifia sana mtoto wa Tanasha Donna. Hawa sasa nafikiri ni team Tanasha, wao wanamsifia sana kijana wetu Nasibu kule Kenya vizuri kabisa, na wanaponda kijana wetu Dylan kwa Hamisa Mobetto. Sasa kuna makundi mengi sana hapa. Nilichotamani, nimekutana na hizi comment nyingi sana kiukweli kwa siku hii ya jana. Sijui kwa nini nimekutana na watu wanamsifia sana Nillan, wanamponda Dylan, wanamsifia fulani, na ukija kumponda mama yake basi unaponda watoto pia. Unamkubali Tanasha, unamchukia Zari, basi utatukana mpaka kina Tiffah. Unamkubali Zari, unamchukia Tanasha, basi utatukana mpaka kina Nasibu, lakini pia vivyo vivyo kwa Hamisa Mobetto. Kitu ambacho mimi kwa upande wangu niseme nimeona kama si kitu kizuri. That's why nimeisogeza hapo Gossip Unlocked, lakini pia wewe mtazamaji uandike ya kwako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kuhusiana na matabaka ambayo yametengenezwa kwa mashabiki, kwa sababu wanawake hawa pia wana kazi zao ambazo zimewafanya kuwa mafamous zaidi ya walivyokuwa mwanzo, na wengi baada ya kuwa na Diamond Platnumz umaarufu uliongezeka maradufu. Hapo unakutana na bibi Tanasha Donna. That's why kwamba baada ya kuwa na Diamond Platnumz, kutokana na umaarufu pia ulikuja ukawa juu zaidi, followers number ikatembea sana, akawa na mafansi wengi, kwa hiyo wanaichukia mpaka familia ya Zari. Lakini Zari ni hivyo, Hamisa ni hivyo. Hapa kuna namna ya kuweka vitu vikae sawa. Diamond Platnumz kwa upande wake nafikiri cha kufanya Atakuwa wachukue hawa watoto ajitahidi kidogo kuishiishi nao karibu, kuna vitu vitapungua, lakini maneno yamekuwa mengi na ni watoto wadogo, hata wakikua baadaye da sijui watashangaa sana kuona haya matusi ambayo wanachezea since wakiwa wadogo, na ndo hasara za kuzaliwa kwa mtu maarufu hizo. Kila kitu kina faida za hasara bwana, au vipi? Mimi najua mwanao sasa hivi huko aliko hatukani, anatukana labda na jirani wawili watatu, lakini hawa watoto wanatukana na dunia bwana. Unaitizama Gossip Unlock, andika chochote hapo down kwenye microphone ya Gossip Unlock sasa hivi naiachia. Naitwa Samba. Time chache zinazokuja tunarudi.